Wasanii hao. Nasema ni baba aliyetujenga misingi mema, misingi mizuri ya kuishi na nchi yetu ikaenda ikaenda. Ni baba, alikuwa baba mwema, baba mpole, baba mkarimu, baba aliyewapenda Watanzania, lakini akatuachia fikra zake, hekima zake tuzienzi. Na leo ninapozungumza hapa, hii miaka 20 ni kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Lakini niulize swali, hizo sifa za Mwalimu tunazo? Hizo sifa za Mwalimu tunazo? Sisemi hatuna, nasema tunazo. Nauliza, lakini sina jibu. Naendelea kuimba wimbo wangu, nisaidieni kuitikia, lakini wasanii wanataka kutuonyesha nini Nyerere, nini Julius Kambarage Nyerere. Nyerere yupo, Nyerere yupo, Nyerere yupo, Nyerere yupo. Ukiona kundi la vijana, ukiona kundi la wazee, ukiona kundi la vijana, ukiona kundi la wazee, ukiona kundi la vijana, ukiona kundi la wazee.
Ologashika malema. Ologashika malema. Ikanene kasolo. Ikanene kasolo.
Hivi nyinyi mkiambiwa hamsikii, mkikemewa hamkemeki? Tulikwisha kataza kuimba nyimbo hizi. Alafu wewe unajitia manju sana, eh?
Wewe, tulikuwa wote, ulikuwa mwenzetu. Sisi kuimba nyimbo za kitamaduni za kiasili na kulima ndio tamaduni zetu.
Sasa leo nataka niwaonyeshe kitu leo. Shika chini. Shika. Na hii mfundisho marufuku. Tumeshakataza, hakuna kuimba huku mnafanya kazi.
Nini unasemaje?
Ungetulia nyumbani, ukatulia nyumbani.
Nitulie nyumbani Kwa nini?
Ndio bwana. Unaumwa.
Naumwa mimi? Mzima wa afya na mzima wa afya. Mzima na uzima huu ni uzima wangu.
Katulie nyumbani.
Hivi wewe mke wangu unaniletea maneno. Nipumzike nyumbani kwa sababu hii?
Umechoka jamani.
Sikia hapa, nasema hivi. Waliosema hayawi mbona sasa yanakuja. Mwalimu wetu kasema tuchape kazi. Mwalimu kasema anapambana. Anapambana na wajinga wajinga. Amesema hivi, mwalimu asema. Mwalimu amesema.
Nimekuelewa.
Nasikia. Mwalimu amesema tupambane, lakini tusitumie rungu, mkuki, mshale wale bunduki mama. Aliyesema hayawi sasa yanakuja. Aliyesema hayawi mbona sasa yanakuja. Ni mwalimu katamka. Msinisumbue, msinisumbue. Nasumbua nini?
Kwani shemeji siku hizi amekuwaje?
Hatulali usiku kucha. Akianza oh, mjelelo kumbe bure, mjelelo kumbe bure, nikute na Tabora kumbe bure, mjelelo kumbe bure, oh, mjelelo usiku kucha. Usiku kucha. Akianza amkeni, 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 simameni, simameni. Saa 9 za usiku watoto wanaamshwa, wanaanza wasimama mstari. Hatulali. Ndio maana kapungua
Sita. Tunajenga misingi ya umoja huo. Tuelewane, tujuane kwamba sisi ni wamoja, sisi ni ndugu. Kama tunahangaika kufanya kazi hapa, tunahangaika pamoja. Kama tunahangaika ulinzi, tunalinda nchi yetu, tunailinda nchi yetu kwa maslahi yetu pamoja. Tunaulizana nini mahitaji yetu na tunajitahidi wote tunayapate. Kama tunataka elimu, tunasaidiana wote tupate elimu, sio tuseme kwamba wengine wapate elimu wengine wasipate. Kama tunataka afya, tunataka tujitahidi wote tuweze kutafuta njia kusudi wote tupate afya, wote tuwe tuna afya, sio wengine wapate afya wengine wasipate.
Waji na huko mambo waji.
Frenki, mambo?
Nzuri, habari za kwako?
Safi, mzima.
Ah, sasa nimechoka sana. Yaani usiku wa jana nimekesha. Hello. Ah, Kimeza. Habari bwana tangu jana. Ulifika nyumbani saa ngapi? Saa 8. Ah, mimi nimefika saa 10 alfajiri. Nimepiga maneno yani mpaka nimehakikisha baa inafungwa, mimi ndo naondoka pale. Ah, leo kama kawaida pale pale social. Usikose. Eh. Ah, nyama za kuchoma nitaagiza mimi. Wewe ukifika unakuta kila kitu kiko tayari. Muda kama ule ule saa 2 tukutane pale pale social. Sawa. Okay. Hello. Ah, Stella. Habari la Azizi. Nyongo mkalia ini. Umefika nyumbani salama? Ah, I see. Wewe mashine. Ndio maana nakupenda. Leo kawaida kama pale pale kama kawaida. Pale pale social. Leo lazima ni afe golikipa, afe beki, mpira lazima uingie pale. Usiwe na wasiwasi, kila kitu mwenyewe, kila kitu nasimamia. Sawa sawa. Okay. Bye. Mwah.
Hivi Frenki, kuna siku inapita kweli usiende social hall?
Yes. Kwa nini nisiende wakati pesa ninayo?
Maanake yani wewe kila siku ukiingia huko ofisini ni simu, Stella twende social hall, sijui nani, nipeleke basi na mimi siku moja.
Binti, binti, sikiza nikwambie. Raha jipe mwenyewe. Tumepata tabu sana, tumesoma kwa shida. Huu ndio muda wa kujinafasi. Wengi walililia hii nafasi lakini wameikosa. Sasa ufanye tuitumie.
Mzee subiri,
Ndio. Yeah, tafadhali mimi na shida.
huwezi kuingia bila kusaini mzee.
Kila siku mimi nasema toka wiki iliyopita
Mzee tafadhali subiri, subiri, saini kwanza ndio uingie mzee.
Bwana
Mzee, mzee tafadhali. Mzee subiri, mzee subiri, mzee mzee unakwenda wapi sasa? Mzee tafadhali subiri usaini.
Shachoka kila siku mnanisumbua huyu. Wewe mama, huyu yuko wapi huyu? Huyu.
Karibu mzee wangu.
Ndio sasa huyu yuko wapi?
Hayupo leo, ametoka kidogo.
Huyu mtoto mbona mshenzi huyu jamani, mbona tusumbua sisi?
Naomba nikusikilize mzee wangu, una shida gani?
Kuna mwezi wa 4 tunatafuta pembejeo tukapande. Huyu anatusumbua, makaratasi yako hapa hatushughulikii. Kwa nini pesa?
Ulishaleta barua?
Barua zimo humo.
Kabisa leo. Nilikuwa nimejipanga mwenyewe nikafanya mambo yangu jioni, ameharibu siku yangu yote. Sasa kwa taarifa yako, hii barua Beatrice, hii kazi siifanyi na utaifanya wewe.
Kwani nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
Tunakuja hospitali hapa.
Sasa hapa si ndio hospitali?
Sasa si unaona hali yake vile.
Kaeni pale msubiri, muda ukifika utahudumiwa. Kaa pale mama, tulia.
Mambo yanaweza yakaharibika pale. Utafanyaje mzee jamani, si aibu hii?
Mama kaongee naye vizuri. Nenda kaongee naye mwanangu, kaongee. Naumia.
Kufika mahakamani kwamba hatawachia hakimu uamuzi wa adhabu. Kwa hivyo kwenda ndani muda usiopungua miaka 2.
Hiyo baki nayo tu.
Jitahidi.
Kuwatangazia kwamba mpendwa wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia.
Oya, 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 wewe, fanya kazi yako. Oye, oye, ndivyo tunavyofanya hivi, ndivyo tulivyo hivi. Nafikiri sina nguvu za kuwanyang'anya. Hivi ndivyo tunavyofanya hivi. Nini hilo? Eti na manguvu yenu. Ndio hivyo. Hatuna, tuna utaratibu wetu. Tuna utaratibu wetu sisi, na tunaukumbuka na tunauendeleza na tunauenzi. Hamna hiyo, hakuna hiyo. Utaratibu wetu unajulikana.
Tusichafuane chafuane, tusichafuane chafuane, tusichafuane. Ndugu zangu, kijiji hiki, ndugu zangu wenye mji huu, mtanipa eh? Mtanipa? Mtanipa kura zenu, mtanipa? Hebu nyinyi sikilizeni, nyinyi jamani, msio kama yule mzee. Sawa, mimi mkinipa uongozi kwenye kijiji hiki, mimi kitu cha kwanza kabisa nitahakikisha kila mwanakijiji anapata gorofa, anakaa juu hivi. Msikae chini chini hivi, juu. La pili, nani hivi ni nani asiyependa mwana kuongea Kiingereza kizuri? Like you know what? Come here. I give you sandal. You see? Najua kila mwanakijiji anapenda mtoto wake kuongea Kiingereza safi. Si ndio? Kitu kingine, hivi vilima vya ajabu ajabu, si Kilimanjaro, si nini, mimi nitavisambaratisha vyote. Najenga hospitali hapa, shule pale. Kila kitu. Kwa hiyo naombeni kula zenu, nipe kula zenu nyinyi jamani. Mtanipa? Hamnipi?
Wanawake oye! Wanawake oye! Jamani, mimi sina maneno mengi ya kuwaeleza.
Punje mpo? Sasa leo mimi nataka niwaambie kitu. Hawa mnaoona wanapiga piga kelele kule ninakotoka mimi, hawa ni sawa sawa na kuku, na kuku ni jamii ya ndege. Sasa umeona wapi wewe kuku wako mwenyewe alafu tena unachukua ete? Kuku wako mwenyewe manati ya nini? Mimi ndio naitwa mzee wa ndururu. Mmenipata vizuri? Mimi ndio mzee wa ndururu. Kuna maneno yanasema hivi: penye udhia penyeza rupia. Mmenipata vizuri? Penye udhia penyeza rupia. Sasa nipeni mimi, mkinipa mimi, mkinipa nakupa mbinu ya kumpata kuku. Kumpata kuku sio manati, si bunduki, si kombora. Dawa yake ndogo tu, unamdondoshea punje. Ndege dawa yake punje. Ukidondosha hivi wanatoka huko makundi kwa makundi, wanadona dono dono dono. Sasa nipeni mimi, nikupeni punje, mkipanda inaotesha ndururu. Mnanipa mnipi jamani? Weka hapa mambo yawe mazuri.
Eneo lako la madini ni hili lote unapewa wewe. Lote hili kuelekea huko.
Mwenyekiti hatukuelewi. Mwenyekiti hebu subiri kwanza. Kwani mbona hatukuelewi vipi?
Unielewi?
Ndio.
Ni vipi? Wewe tulishazungumza haya mambo tushamaliza. Unataka nini sasa nani?
Na nani
Ndugu zangu wananchi, wala msiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu mwema na nimefuata utaratibu, nimelipa kodi ya kutosha serikalini.
Ndio.
Naamini mambo yataenda vizuri kabisa.
Hebu baba, umelipa kodi serikalini ya kutosha, si ndio? Sisi unatuachaje hapa? Mnatuachaje?
Haya mambo
Sisi, hebu nisikilize, sijamaliza. Mnatufukuza hapa tuwe wazurulaji, afu mtubambike kesi za uzurulaji, sio? Afu mseme watoto wenu wanazurula sana, wanacheza kama sisi hapa.
wala hatujafikia huko, hatufukuzi mtu hapa, mtabaki hapa hapa, hakuna atakayeondoka. Hilo ndio ni wasiwasi. Akina mama, kina mama, mtabaki hapa hapa, kuna kazi kibao hapa, mtafanya kazi, mtapika, mamalishe, wafanyakazi wangu watakula, mtapata hela ya kujikimu. Vijana nao wala msiwasi na wasiwasi, vijana nitawajali vijana pia.
Unasemaje? Unasemaje?
Kuna vibarua mtapata, hamuondoki.
Nakwambia unasemaje? Tupike mamalishe sisi? Sisi hatupiki mamalishe hapa. Hili ni eneo letu tangu karne na karne. Makaburi ya babu zetu yako pale, yako pale. Hapa ni mahala petu hapa. Hapa hatuondoki hapa, hatuondoki kabisa.
Hatuondoki.
Mwenyekiti nini? Mwenyekiti.
Hatuondoki.
Unasemaje?
Hatuondoki.
Haondoki, haondoki, haondoki.
Haya, wewe mkujaje hapo? Wewe ukishafungiwa huko ndani.
Mmenifungia nyumbani kwako wewe, mmenifungia zamani, sio leo. Leo tuko huru na nchi yetu, huwezi kunifungia ndani. Unanifungia nani? We nani? We nani? Jamani wananchi, hivi hii mikataba ya hovyo hovyo ambayo haina maslahi kwenye nchi yetu, je, sawa hiyo?
Hiyo si sawa mwenyekiti, acha vituko.
Haya, mnapanga mipango yenu, mnapanga tu huko bila kushirikisha wananchi, sawa hiyo?
Hiyo si sawa mwenyekiti, acha vituko.
Virushwa rushwa vyao hivyo, virushwa rushwa vyao hivyo, sawa?
Hata hiyo si sawa mwenyekiti, acha vituko.
Kuombaomba na uzururaji na uvivu makazini ni sawa hiyo?
Hata hiyo si sawa mwenyekiti, acha vituko.
Ushenzi, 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 ushenzi huo sawa?
Hata hiyo si sawa mwenyekiti, acha vituko. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Sasa wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza vizuri, sikiliza. Kile kimeo tushakula hela jana. Sasa mwanangu, si nitakulinda baadaye. Wewe nitakulinda, sio na wasiwasi. Sio niamini, mimi ndo Mr. Tia mchuzi kwa mpakavu, sijawahi kufeli. Kama kawa bwana, au sio? Oyo, oyo, oi, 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 oi. Lile eneo kesho. Lile eneo napiga kesho, au sio? Lile eneo napiga kesho. Naona kuna kimeo kingine kwa mama hapo. Jirani kwa mama. Tupo jirani kwa mama hapo, kama kawaida. Haya. Jamani, mmefika eh? Nyumba mmeiona. Na ile eneo lote ili mmeliona. Mmeliona? Sasa twende 2 mara 2 ngapi? Usinifurahishe. 2 mara 2 4. 4 mara 4. Kumbe akili mnazo, tutafanya biashara. Haya, twende sasa. Haya. Hadi mgojite bini mkataba banda wimbi wa chingome na basi na hapo nyumbani gahuru kama alivyogalishi shetani kuliko Mola wake. Twende sasa 20 milioni. 30 milioni. 40 milioni.
45 milioni, 60 milioni, 65 milioni, 90. Wewe msinichanganye, wewe tulia, tulia, wewe, tulia, msinichanganye. Mwisho ngapi?
100.
Haya, 95. Pale mnasemaje?
150.
Tulia wewe, pale ngapi? Ngapi? 200 eh? 200 milioni moja.
300.
300 milioni moja. 5 milioni mbili, twende 5 7 3, tulia wewe, twende, twende, twende.
1,000.
Tayari tumefanya biashara. Biashara imefanyika.
Nimeumbuka jamani, nitakwenda wapi mimi na watoto jamani? Nyumba yangu imeuzwa. Watu wa benki walikuja wakanishawishi nichukue mkopo, lakini sikuweza kurudisha kwa sababu mazao shambani yote yalikauka kwa jua na mvua hazikunyesha, nikashindwa kulipa ule mkopo jamani. Leo nyumba yangu imeuzwa mimi jamani, maskini nitakwenda wapi mimi jamani? Tanzania zinduka, jogoo amewika, jua lachomoza, sasa kumekucha, kumepambazuka. Niende wapi mimi jamani? Nitaenda wapi mimi na watoto jamani?
Unaweza ukawa na almasi mfukoni, akaja tapeli ana kijiwe kimetengenezwa kama almasi, eh? Akwambia hebu tuone almasi yako. Ah, hii hapa nakwambia almasi. Hii ni chupa tu. Almasi ni hivi kwa mkabadilishana, akachukua almasi yako akakuachia kichupa, unatoka unashangilia kama zuku.
Tanzania zinduka, jogoo amewika, jua lachomoza, kumepambazuka, sasa kumekucha. Nchi yetu Tanzania, utajiri umetuzunguka, kwa nini tumasikini? Nchi yetu Tanzania, utajiri umetuzunguka, kwa nini tutegemezi?
Tanzania ni tajiri, hatukutakiwa kuwa maskini, hatukutakiwa tuwe ombaomba, hatukutakiwa kila tunapohitaji msaada tuwaombe watu wa nje. Tulitakiwa sisi ndio tuwape watu wa nje msaada.
Kuna